Lazima utambue mechi ilikuwa na tempo ya juu sana. Kila mmoja kwa anahitaji kupata matokeo. Kumbuke kwamba hii ni robo finali, kwa hiyo mshindi pia lazima apatikane. Kwa hiyo kipindi cha pili tulichokifanya sisi ilikuwa lazima tuataki kwenda kwao. Muda wote tutaki, ndio maana unaona hatukupanga mpira kipindi cha pili.
Okay. Yes. Na kipindi cha kwanza
Kipindi cha kwanza tulipanga matokeo tuweze kupata matokeo kwa haraka, lakini ilishindikana. Ndio maana unaona tulitoka kupata goli moja kipindi cha kwanza.
pengine ni kitu gani ambacho penalti unasema haina ufundi, lakini kwa upande wako umeweza kupata matokeo. Nini ambacho kimewafanya wachezaji wako waweze kupata?
Kwanza namna walivyokuwa na confidence. Tumefanya muda mrefu mazoezi ya penalty kwenye viwanja vya mazoezi na tumefika kwenye mechi naona wamefanya vizuri kama tulivyokuwa tumeelekeza.
Umepanda katika hatua nyingine ya robo fainali, nusu fainali.
Ya nusu finali.
Pengine umejipanga vipi katika kwa wale ambao unakwenda kukutana nao katika nusu fainali?
Kila game na plani yake. Kila game hii robo finali imekuja na plani nyingine, nusu finali pia itakuja na plani nyingine. Kwanza pesa haiwezi kukosa matumizi. Tuna mambo mengi sana kwenye vilabu vyetu hivi vichanga hivi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo tukijaliwa kupata fedha hiyo, kwanza tutatengeneza mpango kazi wa klabu. Tupate vifaa vya timu na mambo kadha wa kadha.
Sawa, nini ambacho unachoambia basi mashabiki wa timu ya Tarime United?
Washabiki ninachowaomba ni kwamba waendelee kusupport timu yao. Timu yao iko vizuri, inaendelea kuwapambania. Kwa hiyo support, wasichoke kuisupport.
Changamoto ambazo umezipata kwenye upande mzima wa ufundi hususan kwenye mchezo dakika 90, pengine umejipanga vipi kufanyia mabadiliko, kufanya maboresho zaidi katika klabu yako?
Maboresho kwenye klabu yangu naweza nikayafanya kulingana na game nilivyocheza leo. Nimeona vitu ambavyo vimepoa kwenye game hii ya leo, tutakwenda kwenye viwanja vya mazoezi tutafanya marekebisho.
Sehemu gani zaidi sana ilikuwa ni changamoto?
Kwenye attacking midfield ilikuwa kuna shida kidogo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sikazwe, ni team captain wa Tarime United. Kwa namna tulivyojipanga, kwanza tulikujituma tu mazoezini, lakini pia ni morali ya ushindi. Tumekubaliana bwana, tunaenda kucheza mpira, kila mtu akazane na apambane kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kuorganize na kutengenezea mazingira mazuri ya kuweza kushinda mchezo wa leo. Kwa maana
Sawa.
Kwa maana kwamba ilikuwa ni mpango tu, kwa sababu tucheze namna hii namna hii tuweze kushinda huu mchezo. Ndio tukafikia matokeo.
Kama wachezaji na wewe ndio kapteni wa timu hii, pengine ni kitu gani ambacho kilichowanyima ushindi ndani ya dakika 90 na hata mchezo ukaamuliwa kwa mkwaju wa penalty?
Ni mistake tu ndogo ndogo katika kutengeneza mazingira ya kushinda. Kulingana na mastreka walikosa nafasi sana nyingi, lakini mwisho wa siku tukaingia kwenye mkwaju wa penalty na kupata ushindi huo.
Mmepita katika robo fainali na sasa mnaelekea nusu fainali. Mmejipanga vipi kwa timu ambayo mtakaokwenda kukutana nayo?
Ni jambo la kawaida tu, ni mpira ni mipango, lakini pia ni kujituma. Kwa mfano mchezo unaokuja tutaheshimu wapinzani wetu, tutaheshimu kwa maana kwamba pia wanaweza kucheza na mpira utacheza hapa chini na hakuna mtu anayechezea angani. Kwa hiyo tutajipanga na namna ya kushinda ili kuweza kupambana hadi kufika fainali.
Sawa, nini unachoambia mashabiki wa timu ya Tarime United?
Nawaambia kwamba wasikate tamaa. Sisi tutaingia fainali na tutaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaomba watusapoti kwa namna yote ile, kwa njia yoyote ile, lakini pia tuhakikishe tunashinda hata kuingia fainali kuchukua ubingwa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.